Serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ina lengo kubwa la kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2025 kila Mtanzania wa nchi hii atakuwa na bima ya afya. Kwa hiyo hiki mnachofanya sasa hivi kinaunga mkono jitihada za serikali na ndio maana tuko wote pamoja hapa. Serikali peke yake haiwezi kuweza kufanya kazi hii, bali inahitaji washirika na wadau wa sekta binafsi pamoja na watu mbalimbali katika kuyafanya malengo haya yaweze kutimia. Na kwa mantiki hii tunashukuru sana Better Health Foundation tena na tena kwa jitihada za kuunga mkono serikali yetu. Asante sana. Asasi hii ya Better Health Foundation inachangia sana kwa kiasi kubwa upatikanaji wa haki ya mtoto ambayo ni sawa na inavyoainishwa kwenye sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 ya serikali yetu, ambayo inasimamia haki za watoto, haki ya kuishi, haki ya kuendelezwa, haki ya kushiriki shughuli mbalimbali, haki ya kulindwa mtoto na haki ya mtoto kutokubaguliwa. Na hivyo natoa wito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali kuendelea kuunga mkono juhudi hii ya serikali ya kuboresha ustawi wa mtoto ili kuwa na taifa ambalo ni bora na la imara sana.
Makundi yafuatayo: vituo vya kulelea watoto yatima, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watoto waliozaliwa na magonjwa sugu kama kisukari, magonjwa ya moyo, ulemavu wa viungo, watoto wanaotoka familia duni. Dira ya BHF ni shirika lisilo la serikali linaloongoza kwa kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, waliozaliwa na magonjwa sugu na wale wanaotoka kwenye familia duni, kwa kuhakikisha wanapata usawa katika upatikanaji wa huduma za afya nchini. BHF inaunga mkono serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kila Mtanzania awe na bima ya afya ifikapo mwaka 2025. Hivyo tunahakikisha walengwa wanapatiwa bima ya afya endelevu. Dhamira yetu ni kuhamasisha jamii kuwajibika katika kuleta maendeleo yao kwa kufanya miradi shirikishi na kuhakikisha watoto waishio katika mazingira magumu wanapatiwa bima ya afya endelevu.
Nyie mko sawa sawa na wale watoto wetu ambao tuko nao nyumbani moja, kwa sababu wote sisi ni watoto wa Mungu, lakini Mungu amewapa nguvu ya ziada. Hakuna jambo la mchezo kama kuondokewa na wazazi. Maana yake ni kwamba nyie mna nguvu ya ziada kuliko wale watoto ambao sisi tunakaa nao nyumbani. Sasa kuanzia leo nataka ile ya kulia, mimi mnyonge, mimi siwezi, ile lazima uifute. Nasikia watoto wangu, nyinyi sio wanyonge, hapana, hapana. Kila siku huwa napenda kusema hivi, mtoto yatima ni mtazamo tu, ni situation kwamba Mungu alimchukua babako ukiwa mdogo.